Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel. Leo ni siku tulivu kabisa. Fahamu Zaidi Channel tumetembelea maeneo ya Mbezi Beach, huku tupo katika ofisi ya Fimbo ya Mnyonge. Utajiuliza kunani hapa? Hii ni ofisi ambayo wako na vifaa bora zaidi vya ndani. Hizi ni thamani, kwa Kiingereza wanasema ni furniture, ndani ya Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Tuko naye hapa, atatuambia wanajishughulisha na nini na wana bidhaa gani kwa mwaka 2022, wanatoa ofa gani. Karibu mheshimiwa.
Asante sana mtangazaji.
Ndio, jitambulisho, unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, na mnapatikana wapi na mnajishughulisha na nini hasa?
Mimi kwa majina naitwa Kasiani Mwisungu, nasimamia kiwanda kidogo cha useremala kinachoitwa Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Na hapa sisi kwa ujumla tunashughulika na furniture za mbao pamoja na furniture za masofa.
Ndio.
Kwa upande wa mbao tunatengeneza vitanda, makabati, meza, sturi, viti vya ofisini na viti vya majumbani kwa ajili ya chakula. Na kwa upande wa masofa tunatengeneza masofa ya kila aina ambayo mtayaona baadaye.
Pengine Mtanzania anaweza akajiuliza ni kwa namna gani anaweza akapata bidhaa iliyo bora, iliyokidhi vigezo vyote kitaalam zaidi.
Furniture zilizo bora ambazo zinajulikana ni zinazotengenezewa na mbao ngumu aina ya mkongo au mninga. Hizo ni mbao ambazo zina kiwango cha hali ya juu zaidi, lakini kuna furniture zingine ambazo tunatengenezea cypress, tunatengenezea mlingoti, tunatengenezea MDF. Hizo ni za ambazo sio imara sana katika matumizi yake.
Kwa hapa leo tutapita, tutazitazama zote.
Karibu sana.
Nadhani mtazamaji, twende wote, tusafiri wote katika safari hii ya leo ambayo itakuwa ni fupi tu kwa faida yako wewe, upate thamani zilizo bora kwa ajili yako wewe kwa leo na kwa baadaye, kwa familia kwa ujumla, ndani ya Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Karibu twende tukazitazama. Mtazamaji, nyuma unaona vitu vinavyong'aa, vitu vizuri vilivyotaradidi vinavyotengenezwa ndani ya ofisi ya Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Tuko na vitanda hapa. Nini hiki kwanza? Labda mimi naweza nikawa nakosea.
Hiki unachokiona mbele yako ndugu mtangazaji ni kitanda ambacho saizi yake ni 5 kwa 6, na hiki kitanda tumetumia mbao ngumu ambayo ni mkongo. Na hizi mbao zinapatikana hapa hapa Dar es Salaam.
Kuna aina ngapi ya mbao labda?
Aina ya mbao zipo nyingi, zipo nyingi sana aina za mbao. Kuna mbao aina ya mninga, kuna mbao aina ya mkongo, kuna mbao ambazo zinapandwa ni cypress, kuna mtondoro, kuna mlingoti, aina nyingi sana za mbao ndugu mtangazaji, ambazo siwezi kuzitaja sasa hivi nikazimaliza.
Hiki kimetumia mkongo.
Hiki kimetumia mbao aina ya mkongo ambayo ni hardwood.
Hardwood.
Yeah.
Ndio zile ambazo tunaziona kwenye reli.
Ndio.
Asante sana. Kwa matumizi ya nyumbani hasa hiki kinatumika wapi? Kwa watoto au kote kote?
Hiki kitanda kinatumika kwa matumizi ya kulalia watu wazima na watoto kwa ujumla.
Ndio, kwa familia hasa unawashauri watumie cypress, mkongo au unawashaurije hasa?
Ndugu mtangazaji, mimi nawashauri wateja watumie vitanda vya mbao za mkongo ambavyo ni imara na vinadumu muda mrefu.
Unaambiwa tumia mbao za mkongo ambazo ni imara na zinadumu kwa muda mrefu. Bwana Fimbo ya Mnyonge, mimi nataka nikipate hiki vipi, nakipataje? Labda kwa mtu yoyote, kwa mawasiliano yoyote anaweza akafanyaje ili apate bidhaa hii?
Ndugu mtangazaji, kwa kukipata hiki kitanda kuna mawasiliano, namba ya simu 0716617131. Tena ya Voda ni 0743619110 mwisho.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, leo tumefika hapa kwa Fimbo ya Mnyonge na bidhaa ya leo ambayo tulikuwa tunaiangalia ni kitanda. Tumeelezea vitanda bora na matumizi yake. Unaambiwa hiki kitanda ni cha mkongo na matumizi yake ni katika familia. Anaweza akatumia baba, akatumia mama, akatumia watoto.
Bei ni bei elekezi, namba zimeshatajwa hapo na zinapita hapo chini ya kioo chako. Kwa mawasiliano wasiliana na hizo namba, na kwa mahitaji popote pale utafikishiwa. Karibu sana Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist, Mbezi Beach, Dar es Salaam. Vipo vingi tutakavyoviangazia leo, tumeanza na hili. Karibu sana mpaka wiki nyingine. Asante na kwaheri. Fahamu Zaidi Channel, we make the world better place.